Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele ibonyeze. Asante sana.
Bwana yo, what is good? Inakuwaje Bongo Tanzania? Karibu tena kwenye channel yako pendwa ya Africa TV. E bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. Yes, yo, let me know kwamba leo na kuletea taarifa ambayo inamuhusu Tanzania wani huyu kwenye masuala yote ya Bongo Flava. Sio mwingine tunamzungumzia Diamond Platnumz. Kama tunavyojua Diamond Platnumz huyu ni msanii mkubwa sana barani Afrika na duniani kwa ujumla, na pia ni msanii ambaye anaongoza kuwa na followers, kuwa na subscriber kwenye mitandao yote ya kijamii hapa Afrika. Bwana, tunamzungumzia si mwingine ni Diamond Platnumz aka Chibudi Chibude kama tunavyojua hivyo, aka Simba bila kusahau. Bwana, kama tunavyojua wengi sasa hivi tunajua Diamond Platnumz sehemu alipo, na nimekuwa ni kukuletea mwendelezo wa story za Diamond akiwa nchini Marekani. Diamond Platnumz bwana yupo nchini Marekani, tumeona kule ameenda kwa ajili ya kukamilisha albamu yake ambayo kiukweli inasemekana ni albamu bora ya dunia hii. Ukizingatia Diamond Platnumz wasanii ambao amewahusisha kwenye ile album. Tunamzungumzia Wiz Khalifa yupo ndani kwenye albamu ile. Tunamzungumzia Busta Rhymes legend huyu wa hip hop. Bwana, kiukweli ni jambo kubwa sana na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kuonyesha kwamba Diamond Platnumz anazidi kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania na anazidi kulibeba bara la Afrika kwenye mabega yake kiukweli, na si mwingine huyu ni Diamond Platnumz. Kiukweli Diamond Platnumz amezidi ku take over, amezidi kuonyesha kwamba yeye ni msanii mkubwa sana. Kiukweli Diamond Platnumz sisi kama Waafrika tunajivunia kuwa na Diamond Platnumz. Bwana, sisi kama Watanzania Diamond Platnumz anazidi kutuweka kwenye map. Tunazidi kuonekana na sisi Watanzania. Ukisikia Tanzania huwezi acha kumzungumzia Diamond Platnumz. Bwana, leo na kusanua na story ambayo inamhusu Diamond Platnumz kufanya featuring au kumshirikisha msanii wa kike, msanii huyu mkubwa sana nchini Marekani na sio mwingine huyu ni Rihanna. Kiukweli Diamond Platnumz zimeonekana jana picha zimevuja akiwa na Rihanna, wakionekana wakiwa wanakula bata, walikuwa wanaonekana kwa klabu wanapari, wakaonekana muda mchache, baada ya muda wakaonekana wakiwa wameingia studio na kufanya nyimbo na kujirekodi. Kiukweli hichi ni kitu kikubwa sana kwa sisi wa Tanzania, tunajivunia kuwa na Diamond Platnumz. Kiukweli ni kitu kikubwa sana. Bwana, mimi kama Africa TV bwana, unanisikiliza kutokea Africa TV bwana, nakushushia story nzima ya Diamond Platnumz kuonekana akiwa na Rihanna studio session. Kiukweli ni kitu kikubwa sana. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Africa TV. Bwana, leo Diamond kiukweli ameweka historia na ameacha legacy kwa Waafrika wote baada ya kukutana na Rihanna na kurekodi naye wakiwa studio walionekana wakiwa wanafanya nyimbo. Bwana, kiukweli hiyo albamu ya Diamond Platnumz inaonekana ni albamu ya dunia kiukweli mazee. Hii albamu kiukweli itakuwa bonge la album. Ni mwanzo mzuri wa Diamond Platnumz kuangalia future yake, kuangalia future yake huko mbeleni, akiwa anashirikishwa, akiwa anahusishwa kwenye tuzo mbalimbali. Itamsaidia sana Diamond Platnumz kuchukua hizo tuzo kutokana na kwamba amewashirikisha wasanii wakubwa sana kwenye hii albamu yake. Kiukweli ni kitu kikubwa sana. Sisi kama Africa TV bwana, tunampongeza sana Diamond Platnumz kwa mafanikio ambayo anazidi kuyapata huko nchini Marekani. Kiukweli tuliona alivyokosa tuzo ya BET, kiukweli wengi wetu tulivunjika moyo, lakini kiukweli Mungu ni mwema bwana. Mungu amtupi mja wake. Kiukweli Diamond Platnumz anazidi ku take over huko nchini Marekani, anazidi kutuwakilisha vizuri. Kiukweli ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwa sisi wa Afrika na sisi wa Tanzania. Kiukweli tunajifariji kuona Diamond Platnumz, kuona anafanya vizuri katika nje ya mipaka ya Afrika na anajulikana. Tuliona Busta Rhymes alimpa jina la Michael Jackson Afrika. Bwana, kiukweli ni kitu ambacho ni kizuri sana, na sisi Africa TV bwana tunamshukuru sana Diamond Platnumz baada ya kufanya vile. Busta Rhymes amezidi kutuinua sisi wa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kiukweli ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Tumeona amekutana na kina Akon, pia na Akon naye aligusia kidogo Diamond Platnumz na kumsifia na kusema huyu ni msanii ambaye kiukweli ni msanii mkubwa wa Afrika na ni msanii ambaye ni namba 1 Afrika.
Kwa sasa hivi bwana, tupa mbali wakina Busta, tupa mbali wakina Burna Boy, tupa mbali wakina Wizkid na Diamond Platnumz anazidi ku take over kwenye map, na ni kitu kikubwa sana Diamond Platnumz amezidi kukionyesha. Kiukweli ni kitu ambacho sisi wa Tanzania na sisi wa Afrika tunajivunia. Tuliona jana kuna picha zimevuja zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa studio na Rihanna. Bwana, Rihanna unamjua wewe? Na Rihanna ikumbukwe tu alishai kuimba nyimbo ambayo inaimbwa kwa majina inakwenda kwa Shine Like a Diamond, Shine Like a Diamond. Kiukweli ni nyimbo ambayo ilikuwa ni nzuri sana. Bwana, leo hii tunamuona Diamond Platnumz amefika kwa Rihanna na wameingia studio wakirekodi. Kiukweli Diamond Platnumz ameshine like a diamond. Kiukweli Diamond Platnumz amezidi ku take over. Kiukweli ni kitu kikubwa sana. Sisi kama Africa TV tunampongeza Diamond Platnumz kwa kitu alichokifanya huko nchini Marekani. Ni mafanikio makubwa sana na ni kujivunia kiukweli. Sisi kama Waafrika tunampongeza Diamond Platnumz na sisi kama Africa TV tunampa shout out sana Diamond Platnumz. Kiukweli tumeona mafanikio ya Diamond Platnumz alipofika nchini Marekani amezidi kuwa makubwa sana, na tumeona amezidi kuwagaragaza wanafiki wote ambao wanachukua time yao na kumkosoa na kumvunjia heshima. Bwana Diamond Platnumz amezidi kuwagaragaza wanafiki wote, mashabiki ambao hawamkubali. Kiukweli Diamond Platnumz amezidi ku take over, amezidi kufanya mambo makubwa sana. Kiukweli usipomkubali Diamond Platnumz utakuwa una chuki zako binafsi. Tuweke ukabila, tuweke mbali, tuweke ushabiki mandazi tuweke pembeni. Kiukweli nakwambia, kutokana na kwamba Diamond Platnumz kiukweli ukimsikiliza na ukiangalia kwa miaka takriban kama mitano minne hivi, amekuwa msanii ambaye kiukweli ana mafanikio makubwa na amekuwa akifanya vizuri sana. Kiukweli Diamond Platnumz sisi kama Africa TV tunampongeza baada ya kukutana na Rihanna tumeona amerekodi, na hata juzi nilikuletea story ambayo inamhusu Diamond Platnumz walipokuwa studio na Drake. Kiukweli ni kitu kikubwa sana. Mwezi huu wa saba kiukweli umekuwa mwezi wa neema kwa Diamond Platnumz na umekuwa mwezi mzuri sana kwa mashabiki wa Diamond Platnumz. Kuonekana Diamond Platnumz kwa vitu anavyovifanya kule nchini Marekani kiukweli ni vitu vikubwa sana. Bwana, kama wewe ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. This is Africa TV, ukweli na uhakika unapatikana huku. Bwana, tuendelee na mastori yetu ya kule nchini Marekani yanayomhusisha star wa muziki huyu sio na si mwingine ni Nasibu Diamond Platnumz. Kiukweli ni kitu kikubwa sana Diamond Platnumz anazidi kukionyesha nchini Marekani, anazidi kutuheshimisha sisi wa Afrika. Kutokana na Diamond Platnumz kukutana na wasanii mbalimbali wakubwa nchini Marekani. Kiukweli ni kitu kikubwa sana. Sisi kama Africa TV tunampongeza Diamond Platnumz baada ya kuwa msanii namba moja aliyesifiwa na aliyepewa heshima zake na Busta Rhymes, msanii mkubwa sana nchini Marekani, msanii nguli wa hip hop. Kiukweli Diamond Platnumz hiyo albamu yake kiukweli itakuwa albamu nzuri sana na ni albamu ya dunia, tunaweza tukasema hivyo. Bwana, akina Wizkid, Davido na Burna Boy wajipange kutokana na kwamba Diamond Platnumz kwenye albamu yake bwana amehusisha vichwa vikubwa sana. Nikimzungumzia Busta Rhymes, unajua kabisa ni msanii mkubwa sana Marekani. Ukimzungumzia Akon, anaiwakilisha vizuri Afrika. Ukimzungumzia pia Drake, msanii mkubwa sana Marekani na ni msanii mkubwa sana, sio kitoto, na ni msanii mkubwa sana. Na ukimzungumzia pia Rihanna, kiukweli ni kitu kikubwa sana. Unaona Rihanna ni msanii ambaye ni legendary huyu, na kiukweli Diamond Platnumz amepata wasaa mzuri sana kukutana na yule dada. Kiukweli ni kitu kikubwa sana. Sisi kama Africa TV tunampongeza Diamond Platnumz kwa kufanya mabalaa yote haya, kwa kufanya vitu vyote hivi. Kiukweli tunamtakia kila la heri huko nchini Marekani. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa, usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. This is Africa TV, ukweli na uhakika utaupata huku, na pia usisahau ku drop comment yako, na pia usisahau ku like na ku comment. Thanks for your time.